Penzi la Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake mpya ambaye ni Rotimi, pale mwanzo watu walizania ni kiki kutokana na kasumba ambayo mastaa wameshatujengea sisi mashabiki. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba mastaa wengi hapa Tanzania design kama wanakuwa wanafanya vitu ambavyo hapo awali sisi tunaweza tukazani kwamba ni kiki, lakini mwisho wa siku inakuja kuwa serious, na vile vitu ambavyo wanaweza kuvifanya sisi tukachukulia ni kiki, na vile vitu ambavyo wanaweza wakavifanya sisi tukachukulia kwamba ni serious, mwisho wa siku inakuja kuwa kiki. Lakini sasa imekuwa ni tofauti kwa hili penzi la Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, au sio? Hapo awali kipindi wawili hawa wanaachana, maex hawa Vanessa Mdee pamoja na Jux, wengi tulizani kwamba labda kuna wimbo ambao unataka kuja, sio unajua tena ni wasanii, au sio? Ni mastaa at the same time ni wasanii. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tulitarajia kwamba maybe inaweza ikawa ni kweli, lakini maybe kuna wimbo ambao mmoja wapo anataka kutoa, kama sio Jux basi ni Vanessa Mdee, na ndo staili zao wasanii, au sio? Au tunasema mastaa ambao tayari wameshatoka kimziki au kimaigiza, yani mastaa, star yoyote yule ambapo ana project yake ambayo anakuwa aniendesha, basi bila kiki unakuta hapa Tanzania haitembei, au sio? Sasa pale awali si tulizania ni kiki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, basi wawili hawa wanazidi kututhibitishia kwamba walikuwa hawafanyi kiki. Na by the way, kama na kumbukumbu vizuri, baada ya Vanessa Mdee kuanza kuachana na Jux, design kama Jux ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumtambulisha mpenzi wake mpya kwa Watanzania, ambapo alikuwa ni yule mzungu. Na mara ya kwanza watu walizania kwamba wapo location, kwa sababu yale mapicha picha ambayo yalikuwa yanaendelea sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, watu hawakuamini kwamba Jux ameachana na Vanessa Mdee. Kwa hiyo waliamini tu labda hapo location wanashoot video. Si unajua Jux ni msanii, alafu at the same time nyimbo zake ni R&B, kwa hiyo ni romantic fulani hivi. Kwa hiyo zile picha bwana zilipokuwa zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii watu hawakustukia, lakini kumbe nyuma ya pazia tayari jini mkatakamba alikuwa ameshavamia, au sio? Na baada ya muda kidogo ikaja ikasikika na ikafahamika kwamba Jux na Vanessa Mdee hawako tena pamoja, na wamekaa kwa muda mfupi kidogo. Vanessa Mdee akaonesha na yeye mtu ambaye tayari kashamkabidhi moyo wake, kashamkabidhi hisia zake za kimapenzi, au sio? Alikuwa si mwingine bali ni Rotimi. Watu walizania kwamba labda tu ni kiki, hawa hawatadumu, hawatafika mbali na vitu kama vile, lakini kumbe hii ni kitu ni serious, na wawili hao inaonekana kabisa kwamba hawatakaa tena warudiane, au sio? Sasa mimi nikwambie kwamba licha hivyo kwamba hawatakaa warudiane, lakini mapenzi ya Jux pamoja na yule mzungu tayari nahisi ameshavunjika, kwa sababu sasa hivi hayapo tena kwenye mitandao, na watu wanakuwa wakiulizia sana kwamba yamefikia wapi mapenzi ya Jux pamoja na yule mzungu wake, kwa sababu wanaona tu mapicha picha na mavideo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni mavideo ya kuhusiana na penzi la Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, lakini penzi la Jux pamoja na mpenzi wake yule mzungu halionekani tena. Sasa mimi nina kipande hapa cha picha kuonesha kwamba kwa sasa hivi mapenzi ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi si tena ya kipindi kile ambayo watu walikuwa wanadhania kiki, bali ni mapenzi ambayo tayari yameshanoga, yameshafika mahali fulani ambapo tunaweza tukasema kwamba sasa hapa wanaelekea pa sehemu nzuri, au sio? Na kama una kumbukumbu vizuri kwenye ile interview ambayo Vanessa Mdee aliweza kufanyiwa na Millard Ayo, aliweza kusema maneno mengi sana kwamba Rotimi ni mtu ambaye ana akili, ana ushauri mzuri, anampenda, yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo aliongea vitu vingi vya kuonesha kwamba ana appreciate na anaona kabisa kwamba pale alikuwa amechelewa, kwamba anajutia kwa nini alichelewa kwenda kupita pita sehemu zingine ambazo zilimpotezea muda. Kwa hiyo kwa staili ile banaki tunasema kwamba Jux kwa Vanessa Mdee alikuwa anampotezea muda, lakini kwa sasa hivi Vanessa Mdee kafika kwa mtu ambaye ni sahihi kabisa. That's why kila siku ana lol sehemu mbalimbali na Vanessa Mdee design kama amesema kabisa kwamba muda mwingi kwa sasa hivi atakuwa yuko Marekani kwa mpenzi wake kwa sababu anasema kwamba mapenzi ya mbali yanakuwa si vizuri na penyewe, au sio? Kwa hiyo atakuwa huku Tanzania at the same time muda wake mwingi sana atatumia akiwa Marekani. Ndivyo alivyokuwa anasema hivyo katika ile interview ambayo alifanyiwa na Millard Ayo. Sasa nina video hapa ambayo inaonyesha wawili hao wako katika maeneo tofauti tofauti wakila bata za hapa na pale, na of course kila mmoja ameweza kuongelea lake kutumia hii video, lakini all in all wawili hao wanaonekana wanapendana sana na kuachana kwao si leo wala kesho.
Na nikwambie kwamba kuna timu nyingi ambazo tayari zimeshatengenezwa hapa Tanzania, timu ambayo inamsapoti Rotimi, lakini pia kuna nyingine ambayo inamsapoti Jux. Rotimi wengi wanadai kwamba hamfiti au hafiti kwa Vanessa Mdee, lakini kuna wengine wanasema kwamba Rotimi ndo mtu ambaye ameendana na Vanessa Mdee. Ijapokuwa kwa sasa hivi wanakuwa wanasambaza sana mapicha ambayo yupo Jux na Rotimi, alafu anasema kwamba ni yupi ambaye anafaa kuwa na Vanessa Mdee na vitu kama vile, lakini end of the day kwamba wote hawa wawili Jux pamoja na Vanessa Mdee hawatakaa warudiane kutokana na maneno ambayo aliyasema Vanessa Mdee kwamba anampenda sana Rotimi. Mimi niseme chao, enjoy hii hapo video ambayo nimekuletea, lakini ukishusha comment yako hapo chini ita sound mzuka.
Formula 2?
So give a wave. Don't know who they're supporting or orange.
Yeah, I don't know. I'm questioning myself. Do we have Max Verstappen? Formula 2?
So give a wave.
Formula 2?
So give a wave. They're supporting or orange. Don't know who they're supporting or orange.
Yeah, I don't know. Do we have Max Verstappen? Do we have Max Verstappen?